The sixth president to be of Republic of Kenya. That is undisputed, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, zipo mada nzuri hapa nyeti mbele yangu. Katoka hapa mmoja akasema ya kwamba nchi inapokuwa na utovu wa nidhamu hati pana maendeleo. Uongo mtupu, huo ni msiba mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nchi ya Haiti ni mfano mzuri duniani. Imekuwa na utovu wa nidhamu, crime 90%, nchi ya Haiti imekufa. Alafu tuambie leo hii nchi inapo. Mheshimiwa Spika, sihitaji information. Mheshimiwa Spika, nataka nitirishe maneno yangu kwanza kifasaha niweze kueleweka. Wakati inaruhusika, Mheshimiwa Spika, kisheria.
Hold on, my boss. Ah, kisheria inaruhusika.
Ya, asante. Mheshimiwa Spika, crime in Nairobi inaruhusika, Mheshimiwa Spika.
Order,
Mheshimiwa Spika, nataka niipatie ufahamisho wanabunge hapa ambao wamepotozwa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kilichotokea Nairobi juzi, wakili kuuawa, huo ni utovu wa nidhamu, na we are calling upon taasisi husika za security pale Nairobi pafanyiwe njia mbadala kuhakiki ya kwamba usalama wa viongozi kama wale unakuwa unalindwa zaidi, zaidi, Mheshimiwa Spika.
hold on, Mheshimiwa. Mheshimiwa. Oh, Mheshimiwa Super Speaker, please.
Mheshimiwa Spika,
Unaweza kuwa hutaki information lakini aka inform bunge, Mheshimiwa. Order members, order members, order members. Order. Unajua hii mikono mengi na maswala mengi ndio huleta sarakasi hapa. Then Mheshimiwa, proceed.
Asante. Iko sawa.
No information, Mheshimiwa Luda, please, because of time. I have given him 5 minutes.
We want to talk of Haiti. We want to talk of Haiti. We have got that information.
Huo ni uongo mtupu. Mheshimiwa Spika, tumepoteza watalii Kenya ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa kiusalama. Tukapoteza watalii Mombasa hii, Ukunda, Masai Mara, ikawa watalii waji ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Mheshimiwa Spika, what is it, Mheshimiwa
Order, Mheshimiwa Bifwoli. Order, order, Mheshimiwa boss. Mheshimiwa Bifwoli, I think you're out of order now.
Spika? Asante kuni protect from Ekla hapa ambaye hajui tunaelekea wapi kutoka wapi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ndiyo maana tuna invest katika security ili tuweze kupata uwekezaji. Nchi kama haina security ya kutosha, hatuwezi tukapata uwekezaji. Mheshimiwa Spika, mbunge wa Kasipul Kaboni kule sijui Were yule aliuawa katika Nairobi, jiji kubwa, capital city of Nairobi. Sasa hivi tumepoteza wakili mkubwa wa pale Nairobi, Mheshimiwa Spika. Ameuawa kwa risasi mchana. Mheshimiwa, ni makosa, Mheshimiwa Spika. That is capital city, na lazima serikali iingilie katikati, ijue usalama ya wao viongozi wetu ndani ya Nairobi, ndani ya Nairobi, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Super Speaker. Mheshimiwa Speaker. Na order, Mheshimiwa Mheshimiwa Speaker, nafikiri ugombani unahamasisha watu.
Nairobi is a capital city, Mheshimiwa Spika.
Naona unapiga meza, inakuwa ni kama kuna mtafaruku, hakuna mtu anagombana.
Mheshimiwa, ni hisia. Mheshimiwa, hizi ni hisia na ina uchungu sana, Mheshimiwa Spika. Na ndio maana mimi ninapoelimishwa Wakenya nikisema lazima 2027 tupatie viongozi ambao watajali maslahi ya Wakenya na usalama wa Wakenya, Mheshimiwa Spika. Na mimi nimekuwa nikisema hapa bila uoga, yule mtu ambaye anaweza kutunusuru katika hili majanga la mambo kama yale ni Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Spika. Na hiyo sina haya kusema, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo kwa swala ya crime, nchi inapokuwa na utovu wa nidhamu wa kiusalama, uchumi unakuwa mbaya kwa sababu tunakosa wawekezaji. Hiyo nishamaliza. Mheshimiwa Spika, kuna mada nyingine hapa ya Hustler Fund. Mheshimiwa Spika, Ruto alituambia tutolewe kwa CRB, baada ya kufuliza utapewa hiyo Hustler Fund na utaregeshwa kule kwa CRB. Mheshimiwa Spika, ashapata sasa, ashageuka, anaambia vijana wale ambao walichukua hela, kama ulipi wewe utajipata kwa CRB na utachukua loan tena. Mheshimiwa Spika, huo ulikuwa ni mtego wa kisiasa, na ndio maana nataka Wakenya muwe werevu sana, msipurupuke kuendea viongozi ambao wanakuja na maneno matamu na kuwaonga kwa hela na kwa vitu ambavyo mwishowe zitakuja viwakosti. Saa hii nataka nikwambie asilimia kubwa Kama 60% kama sikosei, waliochukua hizo hela wengi hawajaregesha hizo hela, kwa hivyo watakuwa infected, hawataweza kuaccess taasisi zozote za kifedha kuchukua hela kwa sababu wataregeshwa kwa CRB. Mheshimiwa Spika, walijiingiza kwa kike na huu ulikuwa ni mtego, ni lazima Wakenya wachanuke. Mheshimiwa Spika, cheap is expensive. Mheshimiwa Spika, we ran for those cheap things kwa haraka haraka, tumeshajitia cha kike. Mheshimiwa Spika, ni msiba mwingine mkubwa huo. Haya, mada nyingine, masuala ya Wakisii.